Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala ameshaeleza katika Quran, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara, hakika imeshakuwa kwa visa vyao hao waliotangulia ni mazingatio kwa wenye akili, haikuwa ni visa vya paukwa pakawa. Leo nimependelea niwatolee kisa hichi ambacho kwamba bila shaka hakuna ambaye kwamba atakisikiliza hadi tamati isipokuwa ataathirika. Na malengo si kuathiri moyo, bali malengo ni kubadilika. Aliyokuwa mwovu ajitahidi awe mwema, na aliyokuwa mwema azidishe mema. Mmoja katika wafalme ilikaribia kifo chake, ikawa yuko katika uchungu wa kufariki. Akamuita kiongozi wa jeshi lake na akamwambia, njoo, niko na wasia aina tatu nataka nikupatie ili uweze kuzitekeleza baada ya kufariki mimi moja kwa moja uzifanyie kazi. Akamwambia, wasia wa kwanza, nikifariki asibebe janaiza langu isipokuwa wale ambao kwamba walikuwa ni madaktari wangu. Wasia wa pili ni kuwa sehemu nitakaofariki hadi kaburini zipangwe dhahabu na fedha pia almasi. Wasia wa tatu ni kuwa iwapo janaiza langu limebebwa, hakikisheni mumeutoa mkono wangu katika sanda yangu na mumeuweka juu hadharani, kila mmoja auone. Yule kiongozi wa jeshi akasema ya kuwa tutatekeleza nyasia zote tatu ulizotupatia, lakini ni yapi makusudio yako hadi uniambie nitekeleze hayo mambo matatu? Akajibu na kusema ya kuwa nataka kupatia ulimwengu funzo ambalo kwamba nimelipata saa hizi niko katika uchungu wa kifo changu. Funzo la kwanza ni kuwa madaktari hata wawe hodari hawawezi kuzuia ajali. Uhai na uzima ni neema mbili ambayo kwamba watu wanachezea, lakini zikija zikiondoka ndo tutazidi kutambua thamani yake ni kiasi gani. Pili, nataka kuwapatia funzo watu wajue ya kuwa nimemaliza maisha yangu kutafuta dhahabu na fedha na almasi, nikasahau ya kuwa hivyo vyote ninavyovipapatikia nitaviacha hapa hapa na nitaondoka tu na amali yangu. Sasa wewe ambao kwamba unamdhulumu mtu kumpokonya haki yake, tambua ya kuwa utaacha kila kitu ulichokichukua kwa nguvu, kwa dhulma, na itabakia ni hisabu utakaohesabiwa kwa yule ambao kwamba utarudi kwake baada ya kufariki. Jambo la tatu, nimetaka kuwafundisha watu wajue ya kuwa nimeingia ulimwenguni nikiwa mkono mkavu na nitarudi mkono mkavu. Ndio maana nikakwambia toa mkono wangu uweke juu hadharani, kila mmoja uone, ili tupate funzo na tujue chote tutakachokipata hapa duniani, hivyo hivyo ndo tutakiwacha papa hapa duniani. Tujitahidi kutenda amali njema, hiyo peke yake ndio itakuwa ni yenye kutufuata kuwa na sisi kaburini. Na ile mali kabla ya kuikimbilia, jiulize utaichuma vipi, na baada ya kuichuma jiulize utaitumia vipi. Elewa, ili utakaotoa zaka na sadaka ni mali pekee itakuwa umeitanguliza mbele ya Mola wako, na huko ukienda utaipata. Ama ile uliyoiwekeza ukaiweka utaiacha, wengine watapigania kugawanyiana, na mandugu wanafikia kuuana kwa sababu ya mali utakaowaachia. Hichi ndicho kisa ambacho kwamba nimependelea niwatolee watazamaji wangu leo, na natumai kitakuwa kimetufundisha mengi, na mimi na wewe tuwe ni wenye kubadilika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.